Mtoro TV.
Wanawake Mungu awajaze kila la kheri. Yaani hivyo kama wapo, inawezekana wako wawili tu huko juu, watafunga siku zote na wataniuliza uliza. Kazi tunayo sisi huku wauza nazi. Shehe, raha ya pepo mtu kuingia na mkewe. Pepo gani sasa unaingia peke yako au anaingia mkeo? Anaenda kuolewa huko. Yeye kafunga siku zote, wewe unajifanya hivi, ndio mnaachana tena pale mlangoni, hakuna kuitana hane wala unasikia sana habibti. Hujafunga. Anamtafuta alofunga mwenzio, anaenda kukaa Firdausi huko. Alafu wewe uko huko. Mungu atukinge na hayo. Kamata wote hao. Mnanielewa vizuri? Raha ya pepo mtu kuingia na nani? Na mkewe. Ngoja niwasomee aya, msije mkaona na maneno yangu mimi. Nimesoma kusudi, nimesoma kusudia. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Mbele, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim. Maneno ya Mungu hayo. Anasema inna ashabal janna, niongeze basi, inna ashabal janna, hakika watu wa peponi, watu wenye pepo yao. Sasa mwenye Dar es Salaam yake, watu wenye pepo yao. Inna ashabal janna al-yawm, hakika watu wenye pepo yao leo, fi shughulin, wapo katika shughuli zao. Fi shughulin, wapo bize katika shughuli zao, ni wenye kustarehe peke yao. Hum wa azwajuhum, na wake zao. Shughuli ufanye na mkeo. Hum wa azwajuhum fi dhilalin, katika vivuli, ala al-araiki, katika makochi, muttakiun, wameegemea. Raha ya kochi, egemea na mkeo. Kochi zuri, umekaa peke yako, rafiki yako TV, huna kitu. Nakumbuka miaka ya nyuma, namalizia, niliwahi kusafiri mara ya kwanza. Mimi nilikwenda Arabuni, Abu Dhabi, na babangu mmoja hivi, babangu mdogo Sheikh Juma. Alinichukua na wakati ule ndio nimerudi kusoma, ananipenda sana, akanambia baba, twende ukatembea Arabuni kidogo. Yeye alikuwa mfanya biashara, katika wafanya biashara wa mwanzo, akanipeleka kule. Wakati ule nishaoa, umeelewa? Basi tumekaa, tumepokewa, tuko katika jumba moja zuri juu kabisa hivi, tunaona view ya ule mji. Sawa? Usiku mzee akanambia, Walidi, hapa pazuri kweli kweli hapa. Nikaambia sasa, nikamjazia, unaonaje tungekuwa na wake zetu hapa? Akasema umejuaje? Maana ile starehe yenyewe pale haikuwa na raha kwa sababu tulikuwa wenyewe masela watupu. Kwa hiyo tumeelewa. Mimi bwana Walidi nakupenda akili zako. Nikamwambia mwakani fanye basi tuje wanne huku, wewe unakuja na mama, mimi nakuja na mwanao, unaangalia. Ndio raha ya pepo. Sawa sawa. Basi sisi tukafanye na wake zetu wakafanyaje? Wakafanye. Raha ya pepo, unaingia na watoto wako na familia yako, mkeo yuko hapa na ndio kusema Mwenyezi Mungu siku isiwe ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi likulli mri'in minhum. Wewe ingia katika ile nyingine ile, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min ujurihim min shay'in. Mungu anasema wale walioamini na vizazi vyao vikaamini, wote wakafanya mambo mema, hawa hawatokimbiana siku ya Kiyama. Ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi haitowakumba. Kuna watu wakifufuka makaburini wanakimbia watoto wao, wanakimbia baba zao, wanakimbia familia zao, lakini kuna watu wakiamka, akitoka tu katika kaburi anaulizia, Nabili yuko wapi? Nabili anamuulizia babangu yuko wapi? Firdausi yuko wapi? Anakuja, twendeni kwa Mungu. Mnakwenda namna hii na zafa. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jitahidini fanya hivyo. Kwa hiyo maneno haya msiyachukue kama burudani mkayaona matamu mazuri yanataka kutumiwa. Tusemeni inshallah tukayatumie haya. Na mwaka huu umeanza, tumeanza na maneno haya laini mazuri. Kila mmoja sasa akabadilishe taratibu, afanye zaidi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu naye amfanyie mambo yake.
Hii ni Mtoro TV.